Watching Dunia TV, ulimwengu wa kisoka, sauti ya mashabiki duniani.
Vichwa vinawauma kwa sababu hili ndio kombe ambalo wanalitegemea angalau wanaweza wakachukua, lakini kikwazo amekuwa Yanga. Ukiangalia kwenye ligi NBC, wanatamani kulichukua kombe la NBC, lakini kikwazo ni Yanga. Kwa hiyo wao wanaumia sana vichwa kwa sababu kikwazo cha timu hizi zilizofuzu nusu finali ni Yanga, zote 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 kikwazo chake ni Yanga. Tunaamini kabisa tunaweza tukalichukua tena tukatetea kombe.
Nataka uniambie kiwango cha Bernard Morrison leo kwa namna ulivyomtazama, amepaka sehemu kama wewe hivi utunywele kule. Nataka uniambie.
Hichi ni hatari sana. Jaribu kufuatilia pale, kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Richardson pale Premier League, hatari yule dogo. Mwangalie Sadio Mane, huwa naye anaweka, ni hatari kweli kweli. Angalia Tanzania waloweka, hata Musonda amegundua hilo swala naye ameweka bridge. Kwa hiyo ni msimamia Sakho ni mkubwa katika ile taifa. Kwa hiyo kama ni mkubwa, wamewalizisha kulazimisha kumuita ili apate soko la kumuuza Ufaransa. Lakini nakwambia Morrison mmoja ni sawa na Sakho 12. Yes, kwa viwango, kwa sababu angalia leo alivyoingia. Kapiga pasi kama 112 kwa dakika 20. Sasa huyu ni mchezaji wa namna gani? Ni lazima tumweke katika fungu tofauti, ni mchezaji wa tofauti. Morrison ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa sana. Mimi sijaona kwa wachezaji wa kigeni ambao wamewahi kuja kwenye timu zingine, lakini Yanga wamewahi kutokea, lakini kwenye timu zingine kwa kigeni wamewahi kuja Tanzania, Morrison kawacha mbali sana, ni mchezaji wa tofauti sana.
Lakini pia Akili, tukiangazia mchezo wenu dhidi ya mtani dabi ya Kariakoo, una lipi la kuongea? Na tukiangalia performance ya leo kikosi yanawapa matokeo gani katika mchezo wenu huu wa kwanza wa nyumbani hapa tarehe 16?
Kwanza Yanga tumezoea kuwafunga Simba. Simba tunaongelea, tukizungumzia Simba ni kwamba Simba tuna mechi, yani Simba ana mechi 7 hajashinda mbele yetu. Yaani tokea Yanga tumemleta Juma Shaban, tokea Yanga tumemleta Khalid Aucho, Bangala, Mayele, Simba hajawahi kushinda hata mechi moja. Kwa hiyo na mimi nasema Simba tutaendelea kumuonea kwa sababu Yanga tukishachoka sasa hivi tuko kwenye robo finali CAF Confederation Cup, si ndio? Tumechoka, tunakuja kwenye kiburudisho chetu. Anaupeleka kwenye nyavu alafu anajifanya kama hujaingia. Sasa ule mpira ni wa mchongo. Sasa hivi dunia imebadilika. Tunajua kabisa kilichofanyika, lakini si hatutaki kucomplain kwa sababu tunajua njia yake ni fupi, ataingia mikononi kwa wananchi. Ona moto, kwa sababu si tupo, watatukuta finali na sisi tunataka tukutane finali, itapigwa Tanga pale. Nakwambia watarudi bila nguo kutoka Tanga wale.
Mapokezi dhidi ya mtani wenu kimataifa katika kombe la shirikisho barani Afrika yamekuwa ya kitofauti kwa upande wenu Yanga Africa. Pengine labda Rivers United ni wapinzani wa aina gani kwa upande wenu?
Ni timu nzuri, lakini ni timu ya kawaida. Rivers ni timu nzuri, lakini ni timu ya kawaida. Yaani sisi tunaishi kwa visasi.